Zitakuwa bayana siri.
Hata kabla sijafika hapa kwamba walikuwa kwenye vikao pia vya secretariat katika maandalizi ya maulidi ambayo tunayaendea hivi karibuni. Walillahi alhamdu, jana tumefanya kikao vizuri tukamaliza vizuri. Na jana kilikuwa kikao kingine, mkutano mkuu wa mkoa kuelekea kwenye maulidi. Lakini kama tunavyojua mkutano mkuu una mambo mengi, watu hawakutani mwaka mzima, na wakikutana wana mambo ya kupeana, ya kuzungumza, kukumbushana. Lakini pia sisi makao makuu tukipata fursa ya kupata audience, ya kupata wajumbe waliotoka sehemu mbalimbali, tunatumia fursa hiyo katika kukumbushana yale tuliyokumbushana, uwezo wa kutekeleza katika yale ambayo tumeazimia katika kikao chetu na yale ambayo ni mazuri kwa ustawi wa jamii yetu ya Kiislamu, hasa Dodoma ambako ndiko mkutano tulifanya jana. Lakini pia nirudi kwenye kikao chetu cha leo. Tunatarajia kwamba kisiwe kirefu sana, kwa sababu kuna watu wa mikoani pengine baada ya kumalizika kikao hiki wanataka kuondoka. Lakini nishukuru mwitikio baada ya kikao chetu cha mwisho cha tarehe 26 mwezi wa 7, baada ya kuliweka wazi jambo kwamba maulidi mwaka huu yatafanyika Dodoma, na maulidi hii ya Dodoma inatakiwa iwe maulidi tofauti na maulidi zingine. Maulidi kama alivyozungumza Sheikh wa mkoa, maulidi ya kimkakati, lakini maulidi yenye kubeba athari mbalimbali katika maendeleo ya dini yetu ya Kiislamu, kama tulivyosikia kwamba ni maulidi na maendeleo katika kutafsiri falsafa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Tusifanye maulidi tukapiga madufu tu tukakutana tukaondoka. Hapana, tuache athari yoyote ile ambayo ni ya maendeleo katika Uislamu. Ndio malengo yetu tulionayo, na ndio maana maulidi ya mwaka huu yatakuwa na mambo mengi, na wiki nzima ya kuelekea maulidi itakuwa na shamra shamra na activity nyingi, na wadau wengi wametuitikia kutoka mikoa karibu yote, na wadau wengine wa mambo mengine mbalimbali wametuitikia. Na Wanadodoma tujiandae kisaikolojia kupokea ugeni mkubwa sana na wa aina tofauti katika maulidi hii, wa kiBAKWATA, wa kiserikali, lakini hata wa taasisi zingine. Hapa katika kuelekea au kuyaendea maulidi yetu, tunatakiwa tuongeze ushirikiano, umoja kati yetu, kujitoa na kujitolea katika hali ya kawaida na ziada, ili tuweze kuyafanikisha maulidi haya. Maulidi haya mara zote maulidi yanakuwa ni maulidi ya kitaifa, lakini lazima awepo mwenyeji mmoja ambaye ndo anayeandaa maulidi haya. Lakini scenario yote ambayo ipo inakuwa ni ya kitaifa, na ndio maana maandalizi makubwa tunayafanya kitaifa, lakini tunashirikiana na mkoa mwenyeji, lakini tumeongeza kitu kingine kwa mwaka huu na mikoa mingine. Na niwaombe tuendelee kuongeza hamasa katika maeneo mbalimbali ili kufanikisha jambo hili, na hakika muda umetutupa mkono kulingana na muda tulionao ni mchache sana, na kama hatutakuwa na spidi ya ziada na hali ya maulidi ilivyokuwa ni maulidi makubwa na ya kimkakati, basi tunaweza tukafeli. Wa kwanza wa kufeli ni taifa, lakini akifuatiwa na mkoa mwenyeji na mikoa mitano inayoshiriki katika kuratibu na kuandaa maulidi hii. Tuna imani Mwenyezi Mungu atatusimamia na tutakamilisha maulidi hii ili sifa Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikitolewa, basi na sisi tuwe ni miongoni mwa wale walioshiriki katika kutimiza azma hiyo. Sasa mfumo ambao ninataka kutumia ni kwa sababu ni kikao ambacho ni mwendelezo, tutataka kupata taarifa pale tulikofikia kulingana na yale ambayo tuliazimia. Ndo ajenda kubwa sana, lakini ziada itakuwepo kwamba kama kuna nyongeza, kuna maelezo ya ziada katika pale tulipoishia, basi tutapeana. Lakini kabla sijaenda kwenye mtiririko ule ambapo nitamuomba katibu wa Manyara atupitishe kwenye item moja baada ya nyingine, nipokee dharura ya maombi ya dharura ya viongozi wetu wa mkoa wa Iringa. Wana dharura, wana msiba, na waliomba wafike tu hapa, baadaye waombe ruhusa waondoke.